We are here to rectify and we are here to teach each other, not to quarrel each other. Mtu akifanya makosa unamwambia makosa yake ni hivi ni hivi, ana rectify. Lakini kuna makosa zingine zikishafanyika ni ngumu kurectify. Do you hear me? Why am I saying this? Jana nilikuwa kwa live ya my good friend Senior Dave. But kuna maneno ambayo haikuenda sambamba na nimeona most of fans wameongelelea hiyo maneno sana. Unajua mimi nilikuwa busy kidogo, sikuweza kuwatch video yote lakini when I go through it in the morning, oh, nimepata mambo zingine hafai kuwekwa online. Kuna zingine ya secret. Ukipata mtu ambayo anafanya we kazi vizuri, kuna zingine unaweka secret. Do you hear me? This of Fred. Unajua Fred is a good DCI and ni rafiki wa Senior Dave na ni vigumu sana DCI kusaidia mtu bila lolote. Ni ngumu, manake yeye pia he expects something on a day. Akienda kazi kama private jobs kama hizo. Kuna ile public job na private. Private ni ile unaenda kusaidia mtu kama rafiki yako, alafu baada ya hapo rafiki yako huyo ndiye anaona ah, nimpee hii. Unaelewa? Lakini sio poa kutoa ile urafiki yenu wewe na yule jamaa uweke online na useme hadi unamlipanga. Hapo tuna rectify, najua kitu kama hii haitarudia tena, na we need to rectify kila kitu. Senior Dave, kuna zile zinaongelelea mbele ya kamera na kuna zile zinaongelelea nyuma ya kamera. So hapo najua wewe ni mtu ambaye anasikia maneno, na hapo you are going to rectify it. You are going to rectify it immediately within no minute. You need to rectify that because maybe huwezi jua Fred aliona nini, alisikia aje venye ulinena hivyo, lakini najua Fred mtu pia ambaye ana understand, najua hata kuja na vurugu kwa sababu umemsaidia yeye pia amekusaidia, mumesaidiana. So there is no need of kumwanika online na kusema unamlipanga kitu. Hiyo null and void, na hiyo lazima tukomeshe. Manake the moment umesema hiyo mtu alikuja, maybe umesema hivyo, lakini kuna mtu alikuwa anakuja kukusaidia, atakudemand demand pesa mingi from you. Ungesema tu I have my best DCI Fred, yeye ananisaidia hata bila kumlipa lolote. Mm? Mafans wanaona ah, mlipie hii, mlipie hii. So najua hiyo kitu itakuwa sawa na hakuna matatizo yote itarudiana tena. Sasa kusema kweli, hiyo case, hii case sio case rahisi. Ni case ambayo inataka strong police officer ambayo ndio maana nilikuwa nasema huyu police officer umeleta hapo anaweza hongwa akusaliti, because I know wale wamenunua ile shamba kuna pesa mbaya sana. Wamenunua hiyo nyumba ya Baba Kafue au kuna pesa. Unajua ukipata mtu akona ujasiri kukaa kwa nyumba ya mtu tena anafukuza mwenye nyumba kama mwenda wazimu, ni mtu ambaye amejiamini, amejiamini. Anasema niko na all documents, enda court. Amejua vizuri Baba Kafue hakuuza hiyo shamba, hakuuza hiyo nyumba. Manake hii kesi venye inaendelea, tutajua pesa ilitoka ilienda kwa nani. Hapo ndio tutajua huyu ndiye aliuza nyumba. Ni vizuri hata msihangaike. Tukishajua hapo sasa ndio tutakuja tuulize huyu mwenye aliuza hii shamba, uliuza hii shamba kwa dini ya nani? Eh? Tutafikia hapo. Tukishafikia hapo na hiyo pesa alipeleka wapi? Achukue hiyo pesa aregesee mwenye amenunua, Baba Kafue arudi kwa nyumba yake. I think this is a lesson to everyone. It's a lesson to women, it's a lesson to men. Especially wale wanakuwa na bibi wengi. Baba Kafue alikuwa na kama wasichana 10. Hata not more, not less than 10, alikuwa zaidi za 10. Sasa wale walikuwa wanampea mapenzi huku, anachukua pepa pale anasign bila kujua kama kila kitu imesa, amefanya transfer bila yeye kujua. Na sasa hiyo najua haki itatendeka, lakini Dave is going to risk. Dave is risking, manake hii case He may not like it the rest of his life. He's not going to like this case. Hii kesi itafika mahali ambayo yeye ataona itampea shida. Manake kufuatilia mambo ya shamba ya mtu, kwanza yule mama atakuwa na chuki na wewe, huyu mzee pia anaenda kukua chuki na wewe, atakuwekea chuki. Kwa sababu huyu mzee amenunua hiyo shamba, I can remember very well ulimsanitize. And that video najua in few minutes you're going to release it. I know. Manake nyumba kama hiyo huwezi uza nyumba 3 million. 3 million ni pesa kidogo. With that compound yote uza nyumba 3 million? Hapana. Na mama Kafue mdogo yuko wapi? Mama Kafue, Grace, Lois, they know everything which is going on here. So musishindane kutafuta evidence who is the suspect. Suspect ni watu watatu tu. Margaret, Lois, Grace. Those are the main suspect. Wait, utaona na hiyo nimesema itakuwa hivyo.